Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi iliyotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithi iliyotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ala ukhbirukum bi ahli aljanna, je, ni ukhabarisheni watu wa peponi. Shakataja sifa zake akasema kullu dha'ifin, ni kila mtu ambaye ni dhaifu. Na udhaifu hapa sio udhaifu wa imani, bali udhaifu uliokusudiwa ni mbele ya watu, ni mtu kuwa dhaifu mbele ya watu, sawa sawa. Kadhalika akawa hana jeuri, hana kiburi, sawa, ni mtu ambaye hana cheo mbele za watu, sawa, kama alivyosema Imamu Nawawi rahimahullahu taala, adhaifu alladhi la yu'dhi nnas, ni yule ambaye hawaudhi watu, wala yatakabbaru alaihim, wala hana kiburi juu yao. Kwa hiyo Mtume swalla salam alisema kullu dhaif, ni kila mtu ambaye ni dhaifu, hana qima mbele ya watu ha. Kisha akasema mutadhaifin, sawa, mutadhaifin kwa maana ya kwamba anajiona mdogo, hana majivuno mbele ya watu, ananyenyekea kwa watu, kadhalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, haioni nafsi yake kwamba yeye ni mbora kuliko wengine. Kadhalika lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau angeapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah angemtekelezea jambo lake, angemwomba Allah, Allah angempa, sababu angemwomba kwa ikhlas, kwa sababu mtu huyo anakuwa ana ukweli katika imani yake, kadhalika ana utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume swalla sallam akasema lau aqsama ala Allahi la abarra, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaqini, Allah humjibu. Sawa, kama alivyosema Imamu al-Qurtubi rahimahullah, akasema lisidqi tawakkulihi, kwa ule ukweli wa kutegemea kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa qurbihi min Allah, na ule ukaribu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hii pia sio ruhusa kwamba mtu aapeape tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa anachotaka, hapana, bali mtu atakiwa asiape yape kwa Allah, na jambo limekatazwa mtu asitumie tumie kiapo kwenye kila jambo, si haipendezi. Kadhalika Mtume swalla sallam akataja watu wa motoni, akasema la ukhbirukum bi ahli an-nar, yani sikukhabarisheni watu wa motoni. Sawa, akataja hapo akasema kullu utullin, ni kila mtu ambaye ni utullin. Unaochuona tafsiri anasema ni mtu mkali, mkatili, neno la maana nyingi. Kadhalika akawa ni mtu huyo ni mjeuri, sawa, kwa watu, akawa hana huruma mtu huyo, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema al-ghalid al-jaf, ni mtu ambaye ni msusuavu, yani mtu ambaye ni msusuavu wa moyo wake. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja sifa nyingine akasema jawadhin, jawadhin kama alivyotaja Imam an-Nawawi rahimahullah, akasema al-jamuu al-manuu al-akul al-sharub, ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kukusanya mali kwa pupa tu. Kadhalika mtu huyo akawa ni mlafi, apenda kula kula sana huyo bwana, sawa. Kadhalika akawa mtu huyo ni mbinafsi huyo, sawa. Kadhalika mtu huyo akawa hakubali kushirikiana na watu, yani ndio maana ya binafsi eh? Hakubali kushirikiana na watu. Kadhalika mustakbirin, kadhalika mtu huyo akawa ana kiburi, mjeuri, anawadharau watu, kwa sababu tunafahamu maana ya kiburi ni mtu kuikataa haki, kadhalika na kuwadharau watu, kujiona yeye ni mbora kuliko wengine. Sawa, alladhi yara nafsahu fawqa an-nas, anayejiona yeye yuko juu ya kila mtu. Hizi ndio sifa za watu wa motoni. Sasa wanawachuoni kama Imamu Nawawi kwa faida alivyotaja hadithi hii rahimahullahu ta'ala, akasema hadha alhadithu yubayinu anna ahla aljanna, hadithi hii yabainisha kwamba watu wa peponi ghaliban, mara nyingi sana, hum ahlu tawadhi, wao ni watu wa kunyenyekea, wadhaifi, na watu ambao ni madhaifu, fi ayuni nas, katika macho ya watu, watu huona kama ni watu dhaifu dhaifu sana hawa watu. Na akasema wa anna ahla nari, na watu wa motoni ghaliban, mara nyingi, ahlu takabburi, ni watu wenye viburi, walqaswati, kadhalika akawa ni wasusuavu wa nyoyo zao, Wadhulm, kadhalika ni madhalimu watu hao, sawa. Na makusudio kadhalika sio kwamba umesemwa vibaya mtu mwenye nguvu au utajiri, kwamba mtu anakusanya kusanya mali. Hapana, makusudio yake si hayo, lakini makusudio yake ni mtu kuwa na kiburi na mtu kuwa na jeuri na mtu kuwa dhalim kwa sababu ya vile alivyovimiliki. Barakallahu fika, nimerefusha maneno, maradhi katika hilo, wallahu a'lam, lakini makusudio yake nadhani tutakuwa umefahamu. Allah barik.